Anasema katika ujumbe wa kwa nini niko dhidi ya dini za kimadhehebu. Sema now here comes another angel
Hapa sasa anakuja malaika mwingine,
coming down in the next chapter here.
Anakuja katika sura nyingine hapa,
Her mystery, Babylon, Revelation 17.
siri Babeli, Ufunuo 17.
Malachi 4 revealed, exposed her in the second pull.
Malaki 4 alimfunua na akamlipua
The great harlot,
yule harlot, Yule kahaba mkuu.
Kahaba. All those messages, her mystery was discovered.
Hizo jumbe zote, Siri yake iliwekwa wazi.
Amen. And now this now is discovered of her mystery and her children mystery.
Inapatikana siri kwa ajili yao na watoto wao.
Amen. Siri yake ikafunuliwa ya huyu kahaba na ya mabinti zake.
Amen.
And well, we understand what made her a harlot and so forth.
Sasa tunaweza kuelewa nini kilimfanyia kuwa kahaba.
Ni baada ya kuliacha neno.
Amen.
Now, God sent in 18th chapter
Sasa Mungu alituma katika sura ile ya 18 ya Ufunuo Malaika mkuu.
nane of Revelation a mighty angel. After that mystery was known
Baada ya ile siri kufahamika
of this harlot, a mighty angel, a messenger here.
ya huyu kahaba, malaika mkuu, Mjumbe mahali hapa.
This was preached in 1962.
Hii ilikuwa ni mwaka 63.
And Brother Branham was
62. Na ndugu Branham
was waiting for the angel,
alikuwa akimsubiria malaika,
was waiting for the angel to come.
Malaika kuja.
Amen.
Amina.
He said, he cried with a loud voice,
Alisema, alilia kwa sauti kuu,
"Babylon!"
Babeli!
Another angel come down from heaven with a great power.
Na malaika mwingine akaja kutoka mbinguni kwa akiwa na nguvu kuu,
And the earth was lightened with his glory.
Na akaangaza dunia yote kwa utukufu wake.
He cried with a loud voice, "Babylon!"
Akalia kwa sauti kuu, Babeli!
Babylon means confusion.
Babeli inamaanisha mchafuko.
Amen. The great fallen.
Yule mkuu ulianguka,
The great is fallen. Yule mkuu ameanguka.
Yule mkuu ameanguka.
Look, immediately after the mystery was made known,
Tazama kwa haraka, baada ya ile siri kufahamika, alikuwa ni nani huyo?
who she was, What she was,
Huyo kahaba alikuwa nani?
Na kile alicho, who her daughter was,
Na wale binti zake walivyo.
Haya madhehebu. The mystery has been made known.
Siri imefahamika.
Then God sent an angel,
Ndipo malaika Mungu akamtuma malaika,
a messenger to call out,
mjumbe kuita,
"Come out of her."
Tokeni kati yake.
The message of the hour.
Ujumbe wa saa, Tokeni kati yake.
Come out of her. Hallelujah. This is the third pull.
Huu ni mvuto wa tatu.
Come out of her, my people.
Tokeni kati yake watu wangu,
That you not be partaker of her sin,
msiwe washiriki wa dhambi zake,
even partakers of her plagues.
Wa hata wa mapigo yake.
Now this is after Revelation 17 was exposed.
Hii ni baada ya Ufunuo 17 kulipuliwa.
Amen. He's gonna call, curse her.
Inaenda
Anaenda kumlaani.
Kumlaani.
Come out of her.
Toka katikati yake.
God sent a mighty angel or a messenger.
Mungu akatuma malaika mkuu ama mjumbe, na alikuwa anaangaza,
His light wasn't in a corner.
Sio katika tu kichochoro fulani,
It is scattered over the earth.
Aliangaza duniani kote.
The first pull, second pull.
Mvuto wa kwanza, mvuto wa pili, Toka kati yake.
Come out of her. What?
Nini?
Her and her sisters too.
Yeye na vibinti vyake pia,
Amen. To lighten the earth
kuangaza dunia yote na kuita watu wake watoke kutoka kwa huyo mwanamke.
and call his people out of her. Now you know that is the truth.
Sasa unajua hiyo ni kweli.
A messenger was sent from heaven to call God's people out of Babylon.
Mjumbe alitumwa kutoka kwa mbingu kuwaita watu wa Mungu kutoka katika Babeli,
And his light lightened the earth.
Na aliangaza dunia yote.
The great Spirit, Holy Spirit.
Roho Mtakatifu mkuu.
Amen.
Amina.
What did this angel say?
Unajua malaika huyo alisema nini?
Come out of her.
Toka kati yake.
This angel come to the earth.
Huyu malaika huyu Alikuja duniani, Alikuja kuleta nuru.
Come to bring light. He shined the light.
Osha.
Oh, glory.
Amen.
He shined the light around the world.
Aliangaza nuru yake.
He was the mighty angel.
Alikuwa ni malaika mkuu.
He came to proclaim the message.
Alikuja kutangaza ujumbe.
Come out of Babylon.
Tokeni katika Babeli.
Touch not her unclean things.
Msiguse vitu vyake vichafu.
He says, notice this angel of light.
Anasema, unajua malaika wa nuru?
Amen. Remember, the last angel is the angel in the church of the Laodicea.
Unajua malaika wa mwisho ni yule malaika wa kanisa la Laodikia.
Amen.
Ndio.
Hallelujah.
Na huyu mjumbe wa malaika huyu, huyu mjumbe kutoka kwa Mungu, ujumbe wake ulirudisha mwangwi duniani,
This angel's message, the messenger from God, was echoing his message on earth to come out of Babylon.
kuwatoa kutoka Babeli.
Kwa kulikuwa kuna ile sauti alafu kulikuwa kuna mwangwi.
Eh Bwana eh.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Ndio Bwana.
The Holy Spirit today, the manifestation of the Holy Spirit is that angel
Roho Mtakatifu leo, madhihirisho ya Roho Mtakatifu ni yule malaika
trying to get people back to the word.
akijaribu kuwarejesha watu katika neno,
Because the Holy Spirit will only vindicate the word.
kwa sababu Roho Mtakatifu mara zote tu atatimiza neno,
Atathibitisha neno, not the dogmas.
sio fundisho.
There's no life in them.
Hakuna uhai kwa hao wenye mafundisho yao.
Oh, thank you, Lord. Hakuna uhai kwenye hizo kanuni za imani.
Amen.
Hakuna uhai kwenye hilo kapi.
Ndio.
Hakuna uhai kwenye hiyo madhehebu ya Kikatoliki tena.
Amen.
Hakuna uhai kwenye hizo. Ndio maana ndugu Branham aliita mochari. Mochari hakuna uhai.
Amen. Amen.
Amen, ni nyumba za maiti.
Amina Bwana.
Haleluya.
Amen.
Hakukosea, alisema ni maiti, nyumba za maiti, mochwari.
Amen. Amen.
Amen. Hallelujah.
Amina.
There's no life in them.
Hakuna uhai ndani mwao.
Amen.
Amina.
Amen. The angel come back from heaven with the echo for five, trying to get the people. Come with an echo from heaven, trying to get people back to the word.
Malaika alikuja na mwangwi sauti kutoka mbinguni ikiwajaribu kurudisha watu kwenye neno,
Amen. Caught here and float there,
akijaribu kurejesha hapa na pale, kunukuu hapa na pale, jaribu kuweka wote katika neno.
and caught here. Amen. Floating around the word. Amen. But nevertheless, get in the boat.
Hata hivyo wao
Anasema tuingie kwenye hiyo mashua.
kuingia katika mashua na kuweza kuelea.
And let's float. Amen.
Amen.
It is not me.
Sio mimi, yule malaika ambaye ni madhihirisho ya Roho Mtakatifu akijaribu kuwarejesha.
It is that angel. The manifestation of the Holy Spirit. Trying to get you back. Amen.
Amen.
Back into your original condition.
Katika kurejea katika ile hali yako ya asili.
Amen.
Amen.
Then the next chapter of Revelation 19.
Sasa sura inayofuata ya Ufunuo 19.
Amen. The Bible says, let us be glad and rejoice and give him honor and glory.
Biblia inasema, hebu na tufurahi na kumpa yeye heshima na utukufu,
For the marriage of the Lamb is come,
kwa kuwa karamu ya mwanakondoo imekuja
and his wife has made herself ready.
na mkewe amejiweka mwenyewe tayari,
For it has granted it to her.
kwa sababu imejaliwa hiyo kwake.
Amen. It has been granted to her.
Hiyo ni majaliwa, imejaliwa kwake.
Me, oh my.
Mimi, si kwa mtu yeyote.
And nobody. It was not granted to her by, it was granted to her by predestination.
Ilipeanwa hiyo kwa majaliwa ya neema ya uteuzi,
That she should be arrayed. Woo!
kwamba awe tayari.
Amen. In a wedding garment.
Eh Bwana, katika vazi lake tu la harusi.
Kwa hivyo ni kwa kujaliwa.
Eh Bwana.
Ni majaliwa kuteuliwa kimbele.
Amen.
Kupewa hii vazi lenye rangi saba.
Amen.
Si kwa jitihada yako. Ni majaliwa.
Amen. Amen.
Oh, thank you, Lord.
Amen.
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 Amejaliwa kuvikwa hilo vazi la harusi.
Amen. Amen.
Oh, yes, Lord. Thank you, Jesus.
Amen.
Amen. Amen. We are in the 18th chapter, verse 4. The messenger's voice. If you notice, when he gave his voice on earth,
Amen. Kama utaweza kuangalia hapo, alipotoa sauti yake
there was a voice echoed in heaven before.
kulikuwa kuna sauti nyingine tena inayotangaza kurudisha mwangwi kutoka mbinguni katika mstari wa 4.
In the first verse. If you want, amen. Hallelujah.
Amen.
The messenger on yes. This is Malachi 4.
Mjumbe duniani, mjumbe duniani alikuwa ni Malaki 4.
Was so inclined with God until when he spoke it
Alikuwa ameegemea sana katika kifua cha Mungu hata aliponena
until on the earth, God echoed the same thing out of heaven.
duniani, Mungu akarudisha mwangwi tena kutoka mbinguni.
Amen. Oh, you miss when Malachi 4 said seven thunder give faith? That is the only thing is going to echo back.
Je, unamaanisha wakati Malaki 4 amesema ngurumo saba zitatoa imani, hiyo haina budi kurudisha mwangwi tena kutoka mbinguni?
Oh, yes sir. Namna ile ile lazima irudishe mwangwi.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Because the angel was so, oh my, that was the seventh man angel.
Sababu yule malaika alikuwa, huyo alikuwa ni mtu malaika ambaye wa saba
Was so inclined with God till
alikuwa ameegemea sana katika kile kifua cha Mungu.
he was God in God's place.
Alikuwa katika ile nafasi ya uungu Mungu mwenyewe.
Amen.
Amen.
Until he revealed the God.
Hata akamfunua Mungu.
And God cannot say anything else than what he said through that man.
Na Mungu hawezi kunena yote isipokuwa kwa lile alilonena kwa kupitia yule mtu.
Allah. Hakuna kingine Mungu atasema zaidi ya kile alichosema kupitia Malaki 4.
Amen. Amen.
Yes sir.
Amen.
Anarudisha mwangwi ule ule.
Amen.
Yes sir.
Amen.
Amen. Amen. He said the seventh thunder
Alisema ngurumo saba
will gather the bride together.
itamkusanya bibi harusi pamoja.
Seventh thunder will give you faith, show you how to prepare.
Ngurumo saba itakupa imani, ikikuonyesha jinsi gani ya kujiandaa.
We see it was granted to her
Amen. Amen.
Ilijaliwa kwake
by this seventh thunder grace message.
kwa ngurumo saba, ujumbe wa ngurumo saba wa neema.
Because, yes sir, because the Bible said, oh, the Bible said, amen,
Oh Lord, yes. Biblia anasema, oh glory.
this seventh thunder will give the bride
Huh?
Amen.
Hizi ngurumo saba zitampa bibi harusi imani.
faith for the rapturing grace.
Amen. Kwa ajili ya neema ya unyakuo.
Hallelujah.
Amen.
So it's something granted.
Hey, Lord. Sasa unaona amejaliwa.
It's not something you fight for.
Sio kitu umepambania, umekomalia.
No, sir. It is what God does.
Ni Bwana anafanya.
It was just granted by grace.
Ni majaliwa tu kwa neema.
Hallelujah. You didn't deserve it.
Hata kustahili.
But it was granted for you to be given this
Lakini ilijaliwa kwako
Amen.
garment.
kupewa ili vazi.
Amen. Hallelujah. Oh, my, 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 my. Thank you, Jesus.
Amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
He said seven thunder will give faith and show you
Akasema ngurumo saba zitapeana imani na kukuonyesha
how to prepare.
jinsi gani ya kujiandaa.
Not everybody will be given the pattern.
Sio kila mtu atapewa hiyo kodi.
How to prepare.
Jinsi gani ya kujiandaa.
It will take only the predestinated.
Itachukua uteuzi tu.
Amen. If you are predestinated, God will give you
Kama umeteuliwa tu, Mungu atakupa
Amen.
and show you how.
na kuonyesha yes.
How will you prepare?
Amen.
Utajiandaaje?
Oh, yes, sir. Yes, sir.
Amina Bwana.
Amen.
Amen.
Not for everybody.
Si kwa kila mtu.
It's for elect only.
Yes.
Wateule.
They will be. Oh my. Ndio maana ngurumo saba haziamini kila mtu.
Amen. Ah.
Kwa sababu zinamwonyesha bibi harusi jinsi ya kujiandaa.
Kujiandaa.
Amen.
Utaonyeshwa jinsi ya kujiandaa na wewe sio bibi harusi.
Ajabu.
Eh? Bibi harusi anajua kwamba nikivaa kilemba cha rangi hii kinaenda sawa.
Ajabu. Hey.
Amen.
Amen.
Nikiweka nywele zangu namna hii zitakaa sawa.
Hey.
Amen.
Zitanipendeza siku ya harusi.
Amen.
Anajua kwamba ile shela inatakiwa ikae namna gani.
Amen.
Jina la Baba barikiwe.
Amen.
Anajua jinsi gani anatakiwa ile gauni liwe.
Ndio.
Wewe ambaye sio bibi harusi, inakuhusu?
Utajuaje?
Haikuhusu.
Amen.
Yes sir.
Amina. Amen.
Yes sir.
Amina Bwana.
Ngurumo saba zibaki ni siri kwa ajili ya mke.
Ndio.
Amen.
Amen. Kwa sababu ndio zinamuonyesha namna ya kujiandaa.
Amen. Amen.
Haleluya. Wacha waite maziwa ya mbwa, sio kwa ajili yao.
Hallelujah. Amen.
Waite vyovyote vile, sio kwa ajili yako, ni kwa ajili yangu.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Yes sir.
Amen.
Na hicho ndicho Malaki 4 alichokisema.
Mm.
Amen.
Na huo mwangwi ukarudishwa.
Amen.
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 Ulirudishwa na nani? Amen. Malaika yule yule.
Amen.
Kwa sababu Biblia inatuambia malaika yule hakuondoka.
Mm-mm.
Mjumbe walimaliza. Wajumbe saba walimaliza wakati wao.
Wakati wake. Wakati wao. Ndio.
Lakini je, yule malaika wa agano aliondoka?
Hapana.
No sir.
No, no, no.
Hallelujah. Huyu hapa New York City
Amen.
Amen.
akisema
Amen.
Amen.
ngurumo saba
Amen.
Amen.
zitampa imani bibi harusi imani ya kunyakuliwa.
Imani. Amen.
Amen.
Ngurumo saba ni sauti saba
Amen. Amen.
Amen.
Ziishie.
za zile nyakati saba za kanisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Zikidhihirishwa kama imani, sauti iliyo hai, nguvu,
Amen. Amen.
Amen.
sauti iliyo hai.
Amen.
Yule yule malaika wa agano akithibitisha kwa ishara
Amen.
Na maajabu.
maajabu.
Amen.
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 Unataka kuniambia ndugu Caleb, je, na hapa yupo
Amen.
Yes.
ndugu, shuhuda zilizokuwa zikitoka hapa Jumapili,
Amen.
Yeah.
Amen.
huwezi niambia za mwanadamu,
Yupo. No.
Amen.
ni Akiwa na mkewe.
Amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Amen.
Brother,
Glory to God.
nataka nikwambie jambo moja.
Amen.
Huu ni ushuhuda binafsi.
Amen.
Nimekuwako chini kule Kinamili, wanapaita Mbandakero. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nimewahi kuwa na vita ambayo sijawahi kuwa nayo duniani tangu nimezaliwa. Huwa ninasema kama haikuwa ni Bwana, leo nisingalikuwa hai.
Amen.
Yaani huwa nikitafakari ninahisia kulia, sina cha kumwambia Mungu.
Amen.
Ukisikia adui yako anakuambia tena umshukuru Mungu uliye naye. Sio wewe. Sio wewe. Sio wewe, tungekuwa tumekuchakaza vibaya sana. Yaani wewe. Yaani wewe. Ah. Hallelujah.
Hallelujah. Glory to God.
Hallelujah. Oh my. Oh, what? Tuseme wewe ni balozi umepelekwa Marekani leo. Unaiwakilisha Tanzania. Hallelujah. Marekani yaani ingekuwa si serikali iliyoko nyuma yako.
There you are, Lord. Amen.
Kama sio serikali ya Tanzania iliyoko nyuma yako, wewe ningekupiga risasi wewe.
Amen.
Amen. Unatukera sana. Unazuia mambo yetu. Ah. Tungekupiga risasi tukupoteze.
Amen.
Aya. Shukuru Mungu kwamba hawakusema shukuru. Tena shukuru kwamba ni vile ulivyo. Ah ah. Walisema shukuru Mungu uliye. Yes sir. Yule malaika wa agano hajaachana na bibi harusi.
Amen.
Na leo sauti ile ile iliyorudishwa Mangwi kwenye Ufunuo 18:4 kupitia ndugu William ndugu Joseph Coleman, ni sauti ile ile kwenye Ufunuo 22:17, Roho na bibi harusi wasema njoo.
Amen. Amen. Amen.
She will be the final voice for the final age.
Atakuwa ni sauti ya mwisho kwa kizazi cha mwisho.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ukisikia shetani anasema kama si huyu Mungu, huyu malaika wa agano. Hallelujah.
Amen.
Ah, yeah.
Hey.
Oh my. Amen. Najisikia vizuri.
Naam Bwana.
Halafu nina uhakika wa safari.
Amen.
Nina uhakika wa safari.
Naam.
Hallelujah.
Hallelujah Bwana.
Kusema mbona ujana ulitenda dhambi? Mbona ulikosea?
Eh.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Mbona ulikosea?
Thank you. Amen.
Amen. Haimaanishi kwamba pamoja na shuhuda hizi zote kwamba sitakosea. Lakini kinachojalisha ni mteule. Hicho ndicho kinachojalisha.
Amen.
Hallelujah.
Come on.
Amen.
Come on.
Je, Bwana ananiacha katika kukosea kwangu au ananikamata kwa upendo wake na kunivuta?
Amen. Amen.
Ah. Yes sir. Katika kukosea kwako Bwana anakushika mkono anakuambia kuja wewe, haustahili kukaa hapa.
Amen.
Kuja hapa. Yes sir. Yes sir. Ndugu Branham anasema walipoona kondoo anatembea wakaanza kuangalia kabichi pembeni ya barabara.
Hallelujah. Praise God.
Akasema, "Eh, njiani.
Amen.
Tazama njiani. Kaa njiani.
Amen.
Rudi mstarini." Ile sauti leo, yule malaika wa agano angali akisema kaa mstarini.
Amen. Hallelujah. Amen. Amina, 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 amina. Glory. Thank you, Lord.
Oh, thank you Jesus.
Thank you, Jesus.
Hii sauti leo iko ndani ya bibi harusi, haiwezi kumwacha bibi harusi awe mzururaji.
Amen. Thank you, Lord. Amen.
Wewe kaa mstarini, njoo uliye na kiu, wewe unateseka kwa jangwani, njoo, njoo uyapewe maji ya uzima bure.
Amen. Glory. Amen. Amen. Yes, sir. Yes, sir. Hallelujah.
Thank you Jesus.
Glory to God.
Yep. Yes sir.
Amen.
Oh my. Nabii akasema huu upande wazee wale wa kisheria hawezi kustahimili.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana ni kitendawili.
Amen.
Mungu akasema, tazama, napendezwa na Daudi, napendezwa na moyo wa Daudi.
Amen. Amen.
Mungu akapendezwa na Daudi, lakini Daudi ukimwangalia kwa kawaida alikuwa mkosaji kweli, akachukua mke wa mtu na akamuua mume wake, lakini Mungu akasema napendezwa na huyu jamaa.
Amen. Amen. Amen.
Yes sir. Oh my. I feel grace.
Najisikia kama mwenda wazimu.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Shetani njoo na Wangu, Mungu asingedhihirisha uwezo wake.
Amen.
Ni udhaifu mkamilifu.
Amen.
Haleluya! Ili Mungu adhihirishe uwezo wake mtimilifu, lazima kuwepo na udhaifu mtimilifu.
Amen. Ndio, ndio, ndio. Shout! Amen. Glory to God. Amen.
Yes sir.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Daudi akasema, Bwana, kama ungalihesabu maovu, ni nani angalisimama?
Amen. Amen.
Lakini kwako kuna msamaha ili wewe uogopwe.
Amen.
Yes sir. Hey.
Amen.
Glory to God.
Glory.
Yes sir.
Amen. So, glory to God.
Sir. Amen.
Wonderful.
Nataka kuniambia ndugu, rehema na neema zake bado zingalipo, zipo kwa ajili ya wateule.
Yes, sir. Amen.
Yes sir.
Yes, sir.
Brother, ukiniona niko hapa leo si kwa sababu nimepiga mbio.
Hallelujah. Glory. Amen. Uh-uh.
Nataka nikwambie shetani, sijapiga mbio, sijapiga mbio, sijapiga mbio.
Amen.
Neema yake na rehema zake ndio vimenifikisha hapa leo.
Amen. Glory to God.
Yes sir.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Shetani, weka mitego yote njiani.
Hallelujah. Now.
Ninajua sitashinda kwa juhudi zangu.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Sikiliza kitu cha ajabu, eh?
Huh?
Mungu anasema yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja naye.
Amen.
Lakini hata hivyo sio wewe unayeshinda.
Uh-uh. Uh-uh. Amen. Glory.
Yes sir.
Amina.
It will be Elohim.
Itakuwa Elohim.
Amen.
Amen.
Yaani atakupa kuketi pamoja naye, lakini kwenye kushinda sio wewe unashinda, ni yeye anashinda.
Huh? Amen.
Hivyo sio ushindi wako, ni ushindi wake.
Amen.
Yes sir. Hiyo touch.
Amen.
Hallelujah. Oh my. Vile mwimbaji akasema nitasema na taji nitakayoivaa.
Amen.
Amen. Bwana sasa nakupenda.
Amen.
Je, unampenda mchana wa leo?
Amen. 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 Amen.
Yes sir.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Yes sir.
Amen.
Yes sir.
Amen. Glory.
Oh my.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Blessed be the name of the Lord.
Thank you, Lord.
Unaweza kuwazia mmoja kati ya milioni.
Thank you, Jesus. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Glory.
Mke wangu siku moja aliwahi kuniambia, hivi ndugu, unaona jinsi Bwana anavyotupenda?
Yeah.
Hivi unaona Bwana anavyotupenda ndugu?
Hallelujah.
Najisikia vizuri.
Amen.
Ndugu, hebu mtazame anavyokupenda.
Amen. Amen.
Yes sir.
Amen.
Alipomtuma Malaki 4 ni kwa sababu anakupenda.
Amen.
Akarudisha tena mwangu, toka kati yao.
Amen.
Toka kati yao.
Amen.
Hata kama unavitamani vitu kusahau vya Misri.
Amen.
Hata kama unatamani kuzikwa kuzuri kule kwa Kimisri.
Amen.
Wana wa Israeli walimuuliza Musa, uliona kule Misri hakukuwa na makaburi ukatuleta tuje tufe jangwani? Uliona hakukuwa na makaburi?
Mm.
Ndugu, achana na kutamani makaburi.
Amen.
Yes sir.
Amen.
Elohim alikuwa kwa Ibrahimu, akaanza kumuuisha taratibu, akampa ahadi, utampata mwana.
Elohim. Amen. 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 Hey. Amen. Thank you, Lord.
Lakini kabla ya kumpata mwana, kulikuwa lazima kufanyike transformation.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Amen. Kugeuzwa.
Lazima mtu ageuzwe ili kumpata mwana wa neno.
Amen.
Lazima ugeuzwe, ugeuzwe, ugeuzwe.
Amen. Glory, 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 glory.
Ndugu, jiandae kwa kugeuzwa.
Amen.
Hebu kaa kwenye uwepo wa jua namna hiyo.
Amen.
Yes sir. Ndio Coleman akasema hiyo ngano lazima ikae kwenye uwepo wa jua, ligeuze litoke ule ubichi, ule ubichi ubichi.
Amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Amen. Amen. Amen.
Oh man.
Amen.
Lazima ugeuzwe kwa hiyo nuru ya jua hadi ukauke vizuri, komaa kisawasawa.
Amen. Amen. Amen.
Kwa sasa wakati jua linakuchoma kisawasawa,
Amen.
Wakati uko na heri zako na shari zako kwenye nje, na Biblia inasema lazima kuwepo na heri na shari zako.
Amen. Amen.
Huko ni kugeuzwa.
Amen.
Unakaa hapo vizuri sawa sawa kwenye jua, lala namna hii, mwambie Bwana siwezi.
Amen.
Ni mahali pa udhaifu mkamilifu.
Si ndio? Kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
I do nothing.
La.
Sifanyi neno lolote.
Lord, I do nothing.
Bwana, sifanyi neno
Kabisa.
What I see.
lolote isipokuwa lile naloliona.
Ndio, ndio, ndio.
Udhaifu mkamilifu.
Amen. Perfect weakness.
Oh, blessed be the name of the Lord.
Asante Asante Bwana Yesu.
Nitahitaji udhaifu mkamilifu.
Kabisa. Hiyo ni kweli.
Leta Mungu jukwani.
Kabisa, hiyo ni kweli. Asante Bwana Yesu.
Najisikia vizuri.
Wonderful.
Amen.
Hallelujah.
Yaani mtu wa hovyo kama mimi, Mungu anahangaika na mimi.
Si ndio?
Oh yeah. Thank you Lord.
Amen. Hallelujah.
Yaani mtu ambaye hata sina sifa njema.
Si ndio?
Wakati mwingine huwa nakaa namwambia Mungu.
Sure. Huh?
Aha.
Hallelujah. Amen.
Wewe uliona nini kwangu?
Si ndio? Ni kweli kabisa.
Amen.
Amen.
Mwingine anaweza kusikia dada anakwambia uliona nini kwangu? Nini kilikuvutia hivyo? Uliona nini? Mimi mwenyewe hata sifai. Uliona nini?
Asante Bwana Yesu. Asante Bwana.
Hallelujah. Thank you.
Kabisa.
Mwambie Bwana hivyo mchana uliona nini?
Amen.
Ndio.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Amen.
Kabisa.
Anasema alikupenda kwa fadhili zake, akakuvuta kwa upendo wake wa milele.
Kabisa. Kabisa.
Ah!
Asante
Amen.
Yes sir.
kabisa.
Glory to Jesus.
Amen.
Ni vile alivyokupenda.
Kabisa.
Uf.
Asante Bwana Yesu.
Amen. Thank you Jesus.
Amen.
Kwa akapeleka mwaliko. Amen.
Amen.
Huyu malaika akaja na ile sauti akakuita, ukaitika.
Amen. Amen.
Sasa na hapa akarudisha mwangu kupitia kwa ndugu Joseph Coleman.
Amen.
Na sasa amen. Oh my. Sasa yeye anajidhihirisha mwenyewe.
Amen.
Kabisa.
Amen. Anajidhihirisha kupitia kwa nani? Kwa bibi harusi.
Kabisa.
Amen.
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 Hapa sasa ndipo pale nabii anasema neno limo ndani ya bibi harusi.
Ndio, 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 ndio.
Amen.
Kweli kabisa.
Amen.
Neno limo ndani ya,
Bibi harusi.
Bibi harusi.
hiyo ni kusema ile ngano.
Ndio, ndio. Kabisa.
Amen.
Ah, nimependa hii hadithi ya Coleman inalileta penyewe kabisa.
Asante Bwana Yesu. Si ndio? Kabisa.
Anasema ile nutrients zote, vile
Mm.
Virutubisho.
virutubisho vyote vya ile ngano ikifikia kukomaa vyote vinarudi pale.
Amen.
Kabisa.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Kwamba kwenye ukuaji
Hiyo ni kweli.
Mm.
vilianza vilikufa vikaanza kujirudisha tena,
Mm.
Amen.
vikajirudisha taratibu.
Mm.
Kwa hiyo kukapita wakati wa Luther vinajirudisha tena.
Mm. Mm.
Huu ni mti wa bibi harusi ukirudishwa.
Kabisa.
Hapo wakati ule mpanda farasi wa kijivujivu, kila alianza ule mpanda farasi mweupe
Amen.
Mm.
akaja akala yule mdudu aliyekula ule mti wa bibi harusi pale kwenye baraza la Nikea, akala ule mti wa bibi harusi.
Mm. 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 Mm.
Hapo akaanza kurejesha kupitia kwa Luther, akaja kwa Wesley.
Si ndio? Si ndio?
Chini oh my, najisikia vizuri.
Kabisa.
Amen. Akaileta kupitia kwa Wesley tena, akaendelea kadiri yule mpanda farasi alipobadilisha kinyago, mnyama naye alibadilika, yule mwenye uhai alibadilika.
Mm. Si ndio? Kweli. Mm.
Awali alikuja mpanda farasi wa mweupe,
Mm.
ukaja na pale simba.
Mm.
Amen.
Haleluya!
Kabisa.
Simba akaja kumkabili,
Amen.
Mm.
ni Bwana akipigana.
Amen.
Kabisa. Si ndio?
Ndugu, huku kurudishwa kwa huu mti sio wewe.
Asante Bwana. La, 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 la.
Weka kando juhudi, mwache Bwana ingie jukwani.
Amen. Ndio, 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 ndio.
Simba akaja kukabili ile nguvu.
Kabisa.
Amen.
Ndugu Branham anasema kila yule jamaa alipobadilisha mbinu zake, na yeye Bwana akabadilisha kijana.
Asante Bwana Yesu. Mm. Mm.
Yaani hivyo hivyo, jifanya mwerevu na mimi mwerevu pia.
Ndio, ndio. Si ndio?
Haleluya,
Bwana Yesu. Kabisa.
amen. Kwenye wakati wa Wesley, panda farasi naye akabadilisha kinyago, akaja na panda farasi mwekundu,
Mm. Mm. Mm.
akaja
Mm.
akamtazama, angalia, akasema okay, ngoja nimpeleke ndama.
Mm. Mm.
Leo hai ndama anafaa kabisa hapa.
Si ndio?
Kampeleka kukabili ile nguvu ya adui.
Mm.
Blessed be the name of the Lord.
Kabisa.
Mekaa kidogo.
Mm.
Amen. Jina Baba barikiwe.
Amen.
Kaja panda farasi mweusi.
Mm.
Mungu yeye akabadilisha kinyago.
Si ndio?
Akapeleka nguvu ya kukabili. Jina Baba barikiwe.
Kabisa. Kabisa.
Amen.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Kukaja nguvu mpya.
Wa mwanadamu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kule mwanzo alikuwa ni Paulo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kaja kwa Irenaeus, Columba. Jina la Bwana libarikiwe. Kisha kaja Martin. Amen. Kaja Luther.
Amen.
Amen. Kichwa cha mwanadamu. Mungu akaleta mwenye uhai, mwenye uso wa binadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Kukabili ile nguvu ya yule mnyama. Mungu akirejesha, akirejesha, akirejesha ule uhai tena kwenye ule mti wa bibi harusi.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Yote aliyoliwa na tunutu na parare. Jina la Bwana libarikiwe. Hivyo ndugu, nataka kuniambia bibi harusi atakuwa na uweza wote wa Mwenyezi.
Amen.
Ah, yes sir.
Amen.
Yes sir.
Amina Bwana.
Amen. Kwa nguvu zote za yule mwenye enzi, uweza wote uliokuwa ndani ya ile mbingu sasa unarejeshwa tena.
Amen. Amen. Amen.
Mchakato wa kurejeshwa ulianzia kwa Malaki 4, akaja Mwangwi, haleluya, kupitia Coleman, na sasa huduma ya mikunjo mitano, na sasa Roho na bibi harusi wasema njoo.
Amen. Amen. Amina Bwana.
Amen, haleluya.
Amen. Amen.
Ndugu kwamba akasema kutakuwa kuna kina Daudi wadogo tena wakiwa na neno lililonenwa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Lakini anasema itahitaji nguvu za kuendeshea, itahitaji nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za yule malaika wa agano kulielekeza hilo jiwe.
Amen. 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 Amen.
Oh,
Amina.
kulenga hilo jitu la kiakili.
Amen.
Oh, blessed be the name of the Lord.
Amen.
Leo itahitaji huyu Roho wa kweli.
Amen.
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 Itamhitaji huyu Roho wa kweli.
Amen.
Daudi alikuwa kajitu kadogo dhaifu sana, na itahitaji bibi harusi ambaye anaonekana dhaifu sana,
Ndio. Amen.
akiwa nako kajiwe.
Amen.
Amen. Akiwa na hilo jiwe kwamba ngurumo saba zitampa bibi harusi imani. Haleluya. Akiwa na hilo ufunuo tu, anasema hilo jiwe liliwakilisha ufunuo. Ala, the rock,
Amen. Glory. Amen. Mwamba.
jiwe dogo likiwakilisha ufunuo, lakini anasema itahitaji roho, itahitaji nguvu za roho kulielekeza hilo jiwe, ni wapi pa kulenga.
Amen. Amen. Mm. Mm. Amen. Amen. Amen.
Yeah. Si ajabu katika vita vyako vyote unavyokuwa unapitia, Bwana anakuletea ka ufunuo kadogo, anakwambia hili jiwe lirushe hivi, likienda pale litalenga pale,
Kabisa.
Mm.
hata hujui linalengaje.
Mm.
Daudi alisema mimi nakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi, wewe umenijia kwa mkuki na upanga. Yes sir. Bali mimi nakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi, huko anaendelea kuzungusha namna hiyo.
Amen.
Yes sir. Yes sir. Ukiwa mgonjwa, njoo na ile jiwe lako namna hiyo.
Amen.
Itahitaji nguvu za ile roho kulielekeza ile jiwe wapi pa kulenga, kwa kupigwa kwake tumeponywa.
Hey! Amen.
Yes sir.
Amen.
Shetani akikwambia utapotea siku moja, oh, umekosea ndugu, umepotea.
Amen.
Mwambie lala Bwana, wote alionipa Baba watakuja kwangu na sitampoteza hata mmoja.
Amen.
Oh. Yes sir.
Amen. Hallelujah.
Oh my, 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 my.
Glory to God. Hallelujah. Glory to God.
Amen.
Amen.
This is the final voice.
Hii ndio sauti ya mwisho.
Hallelujah.
Amen.
The Spirit and the bride say, come.
Roho na bibi harusi anasema njoo.
The last call.
Mwito wa mwisho.
Hallelujah.
Amina.
Amen.
Amen.
The last call.
Mwito wa mwisho.
Call to the resurrection.
Mwito wa kuendea ufufuo.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Amen.
Amina na amina.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Ndugu akatuhubiria Jumapili hapa kutoka kwenye Isaya 35, walio viwete watatembea tena.
Amen. Mm. Amen.
Amen. Vipofu wenye macho wataona tena.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
That's the prophecy.
Hiyo ni unabii.
And that prophecy, it can be fulfilled today.
Na unabii unaweza kutimizwa sasa hivi leo.
Amen.
Amen.
Viwete wenye miguu wanaweza kwenda asubuhi ya leo.
Amen, amen, amen.
Hallelujah.
Amen. Vipofu wenye macho wanaanza kuona tena.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Itahitaji uwe na macho.
Ndio Bwana.
Amen.
Amen.
Uweze kuona tena.
Amen.
Amen. Viziwi wenye masikio wakapata kuzibuliwa masikio yao.
Amen. Amen.
Thank you, Lord.
Amina Bwana.
Patie Bwana shangwe siku ya leo. Thank you, Lord. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Glory to God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Revelation comes from heaven.
Ufunuo ukija kutoka mbinguni.
Amen. And the voices that spoke on earth,
Amen. Sauti iliyosema duniani,
God echoes the same thing back.
Mungu akarudisha mwangu jambo lile lile.
And it's a revelation.
Na hiyo ni ufunuo.
It's a rock of seven thunder.
Ni ufunuo wa ngurumo saba.
Oh my Father revealed it to you.
Oh jamani, baba yangu amefunua hii kwenu.
A personal revelation to the individual.
Ufunuo binafsi kwa mtu binafsi.
Kabisa. Ndio, ndio, ndio.
Allah.
Kweli kabisa.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Nampenda Bwana kwa kweli.
Amen.
Thank you, Lord.
Amen.
Yaani Mungu anaondoa kwenye masuala ya vikundi.
Si ndio?
Eh?
Kabisa.
Yes, sir.
Yaani Mungu hachezi michezo.
La Bwana.
Mungu hana vikundi.
La Bwana.
Ana mtu binafsi.
Ndio, ndio.
Amina Bwana.
Amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu. Hiyo ni kweli kabisa.
My God, my God.
Amen.
Anashughulika na mtu binafsi. Ndugu Coleman akasema yeye anamjenga mtu binafsi.
Amen.
Kabisa, hiyo ni kweli.
Amen.
Kama jinsi ambavyo alivyokuwa akilijenga kanisa lake tokea mwanzo. Sasa hivi anamjenga mtu binafsi mwenye hizi sifa saba.
Amen. Amen.
Mahali fulani anasema katika kitabu cha Ufunuo, njooni kwangu mnunue dhahabu iliyosafishwa kwa moto.
Amen.
Ndio.
Ndugu Coleman anaeleza, anasema hiyo dhahabu ni kitu gani? Amen.
Amen.
Dhahabu ni kitu gani? Anasema ni tabia.
Amen.
Tabia zilizoumbika kwa neno. Mtu aliyepitishwa kwenye moto akapata tabia, sifa saba ndani yake, Roho Mtakatifu akiishi ndani yake.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Hivyo tukija kanisani hatuji kushangaa, tunakuja tupate kununua dhahabu iliyosafishwa kwa moto, kununua tabia ya Elohim.
Amen.
Yes sir. Oh my.
Amen.
Yes sir.
Hallelujah.
I wonder.
Nastaajabu.
Amen.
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 Do you believe that, friend?
Naamini hayo marafiki.
Amen.
Amen.
There will also be manifestation of the Holy Spirit in
Kutakuwepo tena na madhihirisho ya Roho Mtakatifu.
Revelation 22:17.
Ufunuo 22.
That he will be in the bride.
Hapo itakuwa ndani ya bibi harusi.
Oh my. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Glory to God.
Hallelujah. Utukufu wa Mungu.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen. Amen.
Amen. Amen.
Amen. Amen.
Amen. I'm about to wind up.
Na karibia kumaliza mimi.
Amen.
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 Uh-huh.
Aha.
Oh my. Yes, sir.
Naam.
Now. Uh-huh. Will come David? Uh-huh.
Takuja kina Daudi. Na aha.
Brother Branham say,
Ibrahim anasema
God has got a lot of sheep that is going astray.
Mungu amepata kondoo.
Ana kondoo wengi ambao wameacha njia.
Amen.
Blessed be the name of the Lord.
Amen.
The organization and the things has stolen them out.
Madhehebu na mashirika mbalimbali yamejaribu kuondoa nje.
Yamewaiba.
Mm.
Eh?
Amen.
Madhehebu na kila kitu kimewaiba.
Mm.
And he brought them out into the physiology.
Na kuwapatia physiology badala yake.
Eh. God give us Davids.
Mungu tupe akina Daudi,
Not just Brother Coleman.
sio kina ndugu Coleman tu.
David's, plural.
Daudi wengi.
Amen. He is a David over here.
Yeye ni Daudi mahali hapa.
Amen. David over here.
Daudi mahali hapa.
David's.
Aisha kama
Not just me.
sio mimi tu.
He has got
Pata Madaudi wengi
with the word of God,
wakiwa na neno la Mungu
which we have today, and the power of God.
ambao tunao leo na neno la Mungu.
Amen.
Amen.
David,
Daudi.
amen, with the word of God plus the power.
Amen. Na neno la Mungu jumlisha na nguvu.
The word, power, and David.
Neno, nguvu na Daudi.
David with power, with the word.
Daudi na nguvu pamoja na neno.
Hallelujah. Amen.
Eh, Bwana
To do what?
Kufanyaje?
To direct it when we go to meet this intellectual giant.
Kuweza
Kulielekeza
kombeo kwenye paji la huyu
jitu la kiakili.
la kiakili.
Amen. Hallelujah. Haya majitu yanayotukana ujumbe, yanayotukana hii ngurumo saba.
Amen. Amen.
Hallelujah. Amen. The word.
Neno.
But we have the word.
Tunao neno.
But we need the power to direct the word.
Tunahitaji nguvu kuweza kuongoza neno.
Oh, give me the word of God
Eh, Mungu nipe neno la Mungu
and the power of the Holy Ghost, and I will tell you, we can slay every giant on the field.
na nguvu za Roho Mtakatifu, na nitakwambia tunaweza kufyeka kila jitu katika kiwanja.
We need that money today.
Tunahitaji watu wa namna hiyo leo.
Oh, blessed be the name of the Lord. And the Holy Spirit.
Amen. Na Roho Mtakatifu.
Amen. The Holy Spirit was showing me
Roho Mtakatifu aliungana na mimi.
it needed the inspiration,
Itahitaji uamsho, itahitaji uvuvio
that it needed the inspiration, uvuvio, the eagle to come down
kwa tai kushuka chini
to direct the words,
kuongoza neno.
kulielekeza hilo neno, the captain of the host,
Amen. Yule amiri jeshi mkuu.
amiri jeshi himself.
Amen. Mwenyewe.
Amen. There's no more moving faculty beyond the eye.
Hakuna mjongeo wote unaweza kwenda zaidi ya macho.
We are in the eye time to see where we are going.
Tuko katika majira ya macho kuweza kwenda tunapoona.
Kuona kule tunakokwenda.
Amen.
There's only one thing left.
Kuna kitu kimoja kimebakia, nia ya Kristo ambayo ilikuwa ni akili, ambaye ni akili ya yule amiri jeshi mkuu.
The mind of Christ. That was the intelligence. The captain of the host. Amen.
Amina.
Lazima, yani katika vita yoyote, akili ya vita iko kwa amiri jeshi.
Amen. Ndio.
Yaani yule jemedari mkuu ndio anayejua vita hivi natakiwa vipiganweje.
Ndio. Amen.
Najisikia vizuri jamani. Ah!
Amen. Amen.
Amen.
Amina.
Ah! Mimi kama ningekuwa najitahidi sasa.
Mm.
Eh? Eh? Ungekuwa unajitahidi dada, ingekuwaje?
Mm.
Lakini ikiwa ni Bwana amiri jeshi mkuu,
Mm. Amen.
hapa sio wewe ukiongoza hiyo vita, ni ile akili, yule mkuu wa vita akielekeza vita ipiganweje.
Ah. Amen. Amen. Amen.
Oh my.
Amen.
The dynamics to your mechanics.
Nguvu za kuendeshea katika mitambo yako.
This captain of the host is here today.
Huyu amiri jeshi mkuu yuko hapa leo.
Now we have moved out in the eye time.
Sasa tumesogea hadi katika majira ya macho.
We see where we are going.
Tunaona tunakokwenda.
We know who we are.
Tunajua sisi ni akina nani.
Amen. The bride make herself ready.
Amen. Bibi harusi amejiweka mwenyewe tayari.
Now we are waiting for the dynamic to strike the mechanics.
Sasa tunangojea kwa nguvu za mitambo kwenda kwenye mitambo.
Amen. Then he says, a rock.
Itasema mwamba.
I put, amen. Then I put the revelation, confession, revelation of Christ is directed to the intellectual giant.
Pale naika ufunuo. Ukiri. Ufunuo wa Kristo umeelekea moja kwa moja katika
Vile kichwa.
ile kichwa ya ile jitu la kiakili,
Amen. Store in the forehead.
ikimtwanga katika paji la uso.
The rock of revelation will slay every one of them.
Ule mwamba wa ukiri ukifika kila mmoja wao.
Unaona anavyochinja kila madhehebu. Sisi tunaona?
Amen.
Amen. Yaani neno moja tu katilia mbali kila dhehebu.
Amen.
Neno moja tu. Amen. Yeye akiliongoza ile neno moja kwa moja.
Amen.
Amen. Glory to God.
Tuwe kwa Mungu.
Amen. Genuine.
Kwenye kumaliza.
Anasema
One time you will be walking up the hill.
mara fulani Utatembea juu ya kilima,
There's a serpent on the left
kuna nyoka kushoto kwako
and the serpent on the right,
na kuna nyoka kulia kwako,
and there is a footprints laid out to the top of the hill.
Na kuna hatua nyayo zinazoelekea.
Nyayo, nyayo za damu zikielekeza moja kwa moja kwenye kilele cha kile kilima.
Amen.
Amen. The serpent will hiss from this left
Nyoka atajaribu kuuma upande huu wa kushoto
and hiss from the right side.
na kujaribu kuuma upande wa kulia.
But the brother, sister, don't even look at them.
Lakini ndugu dada, usiwaangalia hao nyoka,
Don't try to fight them
usijaribu kupigana na nyoka
and say anything to them.
na uwasemee kitu.
Keep on walking up Golgotha Hill.
Endelea tu kukanyaga hizo hatua kuelekea Goligota.
Amen. Panda hicho kilima cha Goligota taratibu.
Mlima. Amen. Amen.
Usijali hayo. Keep walking in them bloody footprints.
Endelea kukanyaga hizo nyayo za damu.
Stay in the word.
Dumu katika neno.
The devil was sent to talk to you.
Shetani alitumwa kuongea na wewe.
Allah. Aha. Blessed be the name of the Lord.
Jina lake Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Hata shetani alipokuwa ananinenea, tunaona? Na pia alikuwa anathibitisha jambo hilo kwamba shetani alitumwa kuku.
Amen. Amen.
Amen. 200,000 demons voices speaking.
Mapepo 2,000 ajaribu kuzungumza naye.
Amen. 200,000 thousands demons. Milioni 200. Mapepo milioni 200 akijaribu kukuzungumzia. They were sent.
Walitumwa.
The prophet told you.
Nabii alikwambia
But there is still people that is still trapped.
bado kuna watu wamekamatwa na mtego.
Amen. They can't get out of this world.
Hawezi kuachana na mambo ya ulimwengu huu.
Let me tell you.
Je, nikwambie.
Amen. But Revelation 22:17 says,
Lakini Ufunuo 22:23 inasema
the Spirit and the bride say, come.
Roho na bibi harusi wanasema njoo,
Buy of me gold.
nipe
Njoni nunueni kwangu dhahabu that has been tried in the fire, a white raiment.
dhahabu safi ambayo imewekwa kwenye moto, hiyo ya moto,
Yeah, vazi jeupe.
vazi jeupe,
Anoint your eyes to see.
niatie mafuta upako macho yako, tubuni
Repent and be zealous therefore.
na muungame makosa yenu.
Amen. There is still a voice left.
Kunayo sauti imebaki imesalia.
Do you believe that?
Mnaamini hilo?
Amen.
Amen.
There is a still voice remained left for you.
Kuna sauti imebakia, imesalia kwa ajili yako.
Amen.
Amen.
God raised up others,
Mungu ameinua wengine
and so has come on through the years until these last days.
kuachilia waje mpaka katika siku hizi za mwisho.
Na amekuwa akifanya hivyo hata kufikia siku za mwisho. There is still another people in the land
Na kuna watu wengine katika nchi
who under their messenger will be the final voice to the final age.
ambao chini ya mjumbe wao watakuwa ni sauti ya mwisho katika kizazi cha mwisho.
The church is no longer a mouthpiece of God.
Kanisa tena si kinywa chake mwenyewe,
It is his own mouthpiece for God is turning on her.
ni kinywa cha Mungu ikizungumza kupitia hilo kanisa.
Amen. He will confound her through the prophet and the bride, for the voice of God will be in her.
Itamgeuza yeye kutoka katika kinywa chake mwenyewe na kuwa kinywa cha nabii na
Kwa kuwa sauti ya Mungu itakuwa ndani yake huyo bibi harusi.
Amen.
Amen. The voice of God.
Sauti ya Mungu.
Malachi 4.
Lakini Mungu pamoja nasi, nguzo ya moto juu ya Israeli, Mungu pamoja nasi, Yesu Kristo ndani ya mwili, ndipo Mungu ndani mwetu, kama ilivyokuwa siku ya Pentekoste,
God over us. The pillar of fire over Israel. God with us. Jesus Christ in the flesh. Then now God in us. On the day of Pentecost. Then the same God come back.
ndipo Mungu yule arejea, mwanadamu, Mungu pamoja nasi.
The Son of Man. God with us. Malachi 4.
Malaki 4, akitembea pamoja nasi.
Walking with us. Many of us experiencing this revelation.
Wengi wetu tumeweza kupata uzoefu wa huu ufufuo.
So did Peter. Kama ilivyokuwa kwa Petro.
Amen.
But it had to be in him.
Lakini lazima iwe ndani mwake.
Then God in Malachi 4 speaking spirit spoken word.
Ndipo Mungu ndani ya Malaki anasema roho kwa neno lililonenwa.
Where did the voice of God go out?
Kwa nini ndio sauti ya Mungu iliondoka?
Anasema hiyo sauti ya Mungu ilikwenda wapi?
Amen.
Amen.
He said, in the bride.
Ingia ndani ya bibi harusi.
Yes, sir.
Amen.
The voice of God is in the bride now.
Sauti ya Mungu iko ndani ya bibi harusi sasa.
She is only waiting for that anointing.
Inangojea kwa ule upako.
Sio upako, sema mafuta.
Mafuta.
Anangojea tu hayo mafuta.
Amen.
Amen. That anointing.
Hayo mafuta.
Revelation 22:17.
Ufunuo 22 7.
17. Kwa hilo andiko lina mafuta kwa ajili ya hilo andiko.
Amen.
The Spirit moves over the bride
Roho Mtakatifu akitembea juu ya bibi harusi katika siku fulani.
on a certain day. It could be today.
Inaweza ikawa leo,
Could be somewhere at the morning.
inaweza kuwa mahali fulani, sijui, lakini inakuja.
I don't know. But it is coming. The anointing will move over.
Hayo mafuta yatatembea, Yataendelea.
And then it's on. The final call to the final edge.
Wito wa mwisho kwa kizazi cha mwisho,
The last call to the resurrection.
Wito wa mwisho kwa ajili ya ufufuo,
The last call to the wedding supper.
Wito wa mwisho kwa ajili ya karamu ya chakula cha jioni.
Kwa ajili ya karamu ya harusi.
Amen.
The last call to come out of this world.
Wito wa mwisho kutoka katika mambo ya ulimwengu.
Wito wa mwisho utakuwa Ufunuo 22:17 ukituita kutoka kwa ulimwengu kuja kwenye neno.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
The last call to come out and be separate.
Wito wa mwisho, Wito kutoka na kutengwa.
Huo ndio mwito wa mwisho kwa ajili yetu, mwito wa kuita kututenga na kila ulimwengu, kutuita kutoka kwenye kila uchafu wa madhehebu, kutuita kutoka kila kwenye uchafu wa ulimwengu.
Amen. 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 Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Hey, na kututenganisha kwa ajili ya karamu ya harusi. Amen. The last time.